Basi unavyoonekana kama unatoka mbwende kweli kweli wewe. E, yani upo tofauti na binadamu wa kawaida, yani kama madansa wa misomisondo.
Mjinga ni dansa wa miso misondo nani hapa?
Wasijue mimi huyo Simba mweusi wananita nani? Oh, Simba mweusi.
Una haya shoga yangu, ukayabananga leo tena kwa mdogo wako.
Eti unanicheka. Basi ndio hivyo, ndio ule bwana akashindwa kuvumilia, akaniambia niondoke kwa zile kashfa nilizozitoa pale.
Umekosea shoga yangu, ungesubiria ya kwako. Haya, na sasa hivi jua lishazama hilo mbele, unakuelekea wapi?
Yaani hata naelewa ninapoelekea, maana ile shughuli imetumaliza, tukajitia sisi ndo hatari. Tumechukua genge ile tumefanya kuliuza ili pesa zetu tufanyie nini sherehe, watu wafurahi. Baada ya pale tena ile sherehe ile tuliochukua kwenye genge tumeita mziki. Ule mziki ndio umeenda kuleta mengine makubwa zaidi, maana ule mziki tuweka pale, mwenye nyumba hataki kelele. Mwenye nyumba akatuambia, yani hapa ikiisha shughuli tu, naomba chumba changu mnipe. Tutafanyaje? Shughuli imeisha, tulichokifanya sie tena, nikavichukua vile vyombo vyetu nikavitoa mule, nikaenda kumpelekea jirani yetu Mama Bakari apate kutuhifadhia. Na kama unavyofahamu Mama Bakari ana chumba hiki kimoja, yeye mumewe, watoto wake.
Ndugu yangu, mmeenda kukopa kausha damu, mmeenda kununua diripu za maji, mmeshindwa kutumia akili nyinyi.
Tafanyaje? Kwa hiyo hapa akili yangu ilikuwa inanigonga, nikasema huu mguu huu nirudi kule kule kwa ule Moses.
Ah, Zoba, subiri bwana, hebu tulia, si upo na mimi, una wasiwasi gani? Kama nilivyokwambia, huyu ametumwa, hivyo itabidi nizungumze naye. Usiwe na wasiwasi, ingia ndani kanisubiri.
Mimi niingie ndani kwako Chagama? Hapana, haiwezekani hiyo.
Wewe una wasiwasi gani? Mimi ni rafiki yako na upo na mimi, hakuna chochote kibaya kitakachokukuta, ila utakapoendelea kukataa na kutonisikiliza mimi ninachokwambia, ndipo matatizo utakuwa unayakaribisha katika maisha yako. Ebu ingia ndani, mambo yasiwe mengi, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, nenda na moja kichwani.
Sawa, acha niende nao.
Hata kama nitaonekana king'ang'a, nitaonekana vipi, lakini safari hii nisingekubali, ningeganda pale pale mlangoni kwake.
Una kasoro gani wewe mrembo? Tena una ngozi ya asili, mtoto smooth, laini. Ukiitumia ngozi yako, mwili wako, shoga yangu, unaweza ukapata mambo mazuri. Unataka kurudi mjini? Mimi mwenzio mjini tu nimepaacha, shoga yangu, nabaki tu kupiga simu ngrii, na ingiziwe langu ya kodi. Upo na nipo hivi, sina hata mpango wa kurudi mjini mwenzio. Shoga yangu, hichi kijiji utafikiri kuna benki hapa au kuna ATM babu, hizo hela zinavotema. Upo, hela zipo nje nje, na hivyo ulivyo ndugu yangu, utapapatikiwa wewe. Naona dau lake sio la nchi hii. Sasa nisikilize mimi shoga yangu, twende nikakuonyeshe vitu.
Hem, ngoja kwanza, mbona kama sijakuelewa?
Utanielewa tu, ila utachelewa sana. Tatizo lako unapenda sana kila siku niwe mwalimu kwako, lakini kwa wakati huu na hivyo ulivyo, nitakuwa mwanafunzi mbele yako. Twende nikakuonyeshe vitu. Nifuate.
Mambigili, mambigili.
Mi ndo bigili mama, acha nikuchome. Twende nikakuonyeshe vitu, we mtoto wa mjini.
Sasa wewe mtu mzima Asidi, mtu mzima Kicheti, mtu mzima Kileja, kilichokuwa kinakutoa ndani na kutoka nje ni kitu gani?
Nimebanwa nikataka kwenda chooni.
Unaenda chooni, si kuna visado vyako vya kujisaidia?
Vimejaa.
Sasa usipende kutoka nje, kwa sababu kitu usichokijua wewe unatisha. Watu wakikuona wanakuogopa. Ndio maana hata rafiki yangu amekuona ametaka kukimbia. Kwa hiyo usitoke nje, hususan mimi nikiwa sipo. Vikijaa uniambie niwe naenda kumwaga, tunatoa vya zamani tunaweka vipya, sijui umenielewa?
Mbona yule anatuangalia?
Nimekuambia ingia ndani. Unaingia ndani unachungulia. Likukuta la kukukuta uone kama mimi sikupendi, kumbe ufuate ninachokwambia. Sasa unachungulia nini? Ingia ndani. Nadhani utakuwa umenielewa. Haya, twende ndani.
Sikia, nimekwambia niletee vijeti vitatu. Fanya haraka, nina wateja sasa hivi hapa. Ukichelewesha kaa ukijua kabisa na mimi pesa yako nitakuchelewesha hivyo hivyo. Fanya haraka. Vitatu bwana. Ah, wewe nawe si upoje? Haya, sawa. Vipi ndugu yangu, mbona ugeni tena?
Hamna shida yoyote dada yangu, lakini huyu ni mdogo wangu kule nilipokuwa naishi mjini kule, na yeye tulikuwa tunakaa mtaa mmoja, lakini nimekutana naye hapa, yeye mwenyewe pia ana changamoto. Yaani ni afadhali changamoto zangu mimi kuliko zake yeye. Kwa hiyo nikamshauri kama vipi tuje kuishi naye hapa, alafu tumuunganishe kwenye ile kazi yetu tunayoifanya. Na unavyojua zile kazi zetu zile zinahitaji ujuzi wa kumuelezea mtu ili akuelewe na yeye aweze kuendesha maisha yake. Ndio maana nimeamua kumleta hapa.
Lakini unajua nini ndugu yangu, hizi kazi zina siri sana, na hizi kazi zinataka mtu ambaye mwenye kifua. Unaokota tu watu huko ndugu yangu huko mjini unaoleta huku tena wa mtaani. Je, ana kifua kweli we?
Ndiyo, ana kifua.
Ah, haina shida.
Kwani ni kazi gani hizo ambazo zinataka kifua? Maana sielewi.
Odi jamani.
Kine.
Umeshanifananisha na wewe sasa. Mie sio Kine, naitwa Chumvinyingi hapa. Umenielewa?
Ina maana nyinyi mpo mapacha?
Ehe, sisi tuko mapacha. Sisi tumezaliwa wawili. Huyo nimzungumzia wewe Kine, kakaangu ndo kaanza. Yeye alikuwa akiishi Dar es Salaam. Mie hapa naitwa Chumvinyingi hapa, ndo wa pili wa kufuata. Mama yangu mie simjui, haina haja. Kwa sababu sikanikimbia, alinikataa dua. Lakini usiniulize maswali mengi, niache. Umeelewa sijui? Lakini huyo Kine kwa bahati nzuri kashakuja, yuko hapa katika kijiji hiki. Yupo hapa?
Kwa hiyo yupo kijijini hapa Kine?
Yupo.
Ama kweli watu duniani wawili wawili. Lakini mimi huyo Kine namfahamu vizuri.
Sijalifuata hilo la kunifananisha. Sijui Kine unamjuaje juaje wewe? Sijui ndo uko unaruka majoka afu ajui. Sasa mimi hapa nimemfuata bwana Mibuzi, nimemkuta.
Hii kazi ndugu yangu inataka kujituma na kujitoa pia. Ni kazi rahisi tu kama kweli ukilizia. Kazi rahisi. Mimi nina kibiashara changu tu hapa nakifanya. Kuna vijeti hapa, tunauza gongo hapa. Kwa hiyo wewe kama utakuwa tayari haina shida. Yaani wewe wepesi wako ndio kupata pesa kwako. Ukiuza vijeti vitatu basi mimi nakupa 3,000 yako. Ila ukitaka pesa nyingi zaidi unataka ujiongeze. Unataka ujiongeze.
Nijiongeze kivipi?
Nisikilize mdogo wangu. Kama alivyokuambia hapo dada. Maana kila jeti moja atakulipa 1000. Jeti tatu ni shilingi 3,000. Anapokuambia ujiongeze, anamaanisha hizi biashara zetu nyingine unatakiwa uchangamke. Yaani huu mwili wako uchangamshe. Kila kichwa kimoja unalipwa shilingi 5,000. Hiyo wanaita kijoti. Lakini pia kama unavyoona biashara ulia, kuna wengine wanalilia heli. Mwingine anaweza kukwambia anataka kwa 4,000, mwingine kwa 3,000, kazi kwako. Kuna ile nyingine wanaita kulaza. Ukilala mpaka asubuhi shilingi 15,000. 15,000 hiyo ndugu yangu mimi mwenzako na siku tatu sasa hivi nina 24,000.
Mibuzi ametoka muda si mrefu hapa. Ameelekea bondeni bondeni huko, lakini hakunipa taarifa vizuri anafanya.
Na wewe ndo ifi yangu, eti ifi yangu. Wewe ndo shemeji yangu?
Ndio mimi.
Kajua kuchagua haki ya Mungu. Macho kama mbanwa na mlango, haki ya Mungu limekutoka. Lakini mdomo Kama dada yake Diamond. Eh? Ah, nikupe hongera, haki ya Mungu anakulala. Ah, kama atarudi nilikuwa naomba ungemwambia hivi, alikuja Chumvinyingi. Kuna sehemu nayokwenda natamani nikuelekeze na yeye akija umwambie aje, lakini ndio kwa sababu ndoa mbichi siwezi kuzungumza. Ila ukimwambia tu alikuja Chumvinyingi, yeye atakuwa kashaelewa wapi mimi naelekea saa hizi.
Nimekuelewa shehe.
Haya. Let's go.
Ama kweli duniani watu wawili wawili wamefanana copyright. Du! Kine kufika kijiji hiki na Kisofa naye atakuwa wapi sijui. Nachoka mie.
Yaani sijaifanyia kazi ngumu wala nini. Mimi hivi mnene ndugu yangu. We mguu wa shingo mguu wa roho, na mwili wako huo unaweza kila siku kameke hata 30,000. Sasa jiulize ukifika kwa mwezi una bei gani? Una zaidi ya 900,000. Una uwezo kutoka hapo ukafanya mambo yako vizuri tu. Sasa hilo ndugu yangu ndio kazi kubwa.
Ngoja kwanza. Yaani kumbe wewe upo huku kwa ajili ya kuuza mwili wako. Na mimi pia umenileta hapa ili nije niuze mwili wangu. Huo ndo msaada ambao umeona ni mzuri kunipatia mimi.
Na ndio maana dada yangu nilikuuliza, huyu ana kifua na yuko tayari? Unaona sasa? Haya, mtu hayuko tayari. Haya, akiondoka hapa akifika huko, sienda kutoa siri za kambi. Hiki tunachokifanya chenyewe ni si kizuri. Haya, mimi na watu kibao hapa wametoka mjini. Akienda kuwatolea siri inakuwaje?
Sasa wewe ndio nini sasa? Mbona vitu vidogo hivyo unajifanya kama mtoto mdogo? Hiyo sio kama unabeba zege au unambeba mtu kichwani unakimbia naye. Mbona vitu vidogo? Mimi mwenyewe nabisha nao mshikaji wangu mpaka kuna kucha. Sembuse wewe. Ndunda ndunda.
Bwana wewe mbona unaniangalia angalia kama mtu unaonijua wewe? Au unanifananisha na nani labda ndugu yangu?
Mufti. Twende taratibu usiwe mkali.
Taratibu wapi unapopata wewe?
Umo umo. Tulia, usichecheke wala usitililike. Umo tulia. Mimi bwana ni mgeni. Aha. Na mimi nimekuja katika kijiji hiki ndo mara ya kwanza. Nimetembea hapa kutembea mpaka nimefika hapa, nimekutana na wewe mtu mrefu kuliko mtu yoyote katika kijiji hiki. Nikaona wewe ndo msaada. Na ndio maana nimekutizama vizuri na nimekuangalia nikaona wewe ni msaada wa kwangu moja kwa moja kunisaidia mimi. Je, hapo umenielewa Mufti?
Msaada gani wewe nikusaidie?
Mimi msaada wangu namhitaji Dr. Simba tu.
Hapo hapo habari ya kwa Dr. Simba mimi siitaki. Tena nimeshachoka kabisa na habari hizi. Nisikilize vizuri.
Ah, mtu mrefu mbona mkali? Ah, usiwe mkali bwana, mimi nina shida ya Dr. Simba. Nionyeshe kwa Dr. Simba tu basi. Mimi yani ukinionyesha kwa Dr. Simba utakuwa umemaliza mchezo wote.
Ndugu yangu kuwa muelewa, mimi nitafanya kazi ngapi za kwa Dr. Simba? Huyo Dr. Simba kakwambia mimi ndugu yake, mama yake mzazi au nani yake mimi?
Unataka kujikanyaga, unataka kwenda kuendelea kunani kuteseka kule mjini? Huna pa kulala shoga yangu. Unaenda kufikia wapi?
Yaani mimi nilijua hata ulivyoniambia pale unanisaidia, nikajua labda ni kazi gani, hata kuna vibostani labda watu wanalima wanalipwa. Kumbe tena ni kazi ya kushughulisha mwili wangu kweli.
Sikiliza nikwambie wewe, acha ujinga. Huyo mwanaume mwenyewe unayemkimbilia Moses anapenda kupewa. Umejisaulisha? Wewe si ndio ulikuwa unamtengenezea maisha? Na si unamtaka wewe Moses wako? Tafuta hela ndugu yangu. Sasa hivi hela ndio kila kitu. Wanaume sasa hivi wanapenda kitonga. Ukishajipatia hela zako, umelaza 30,000 kila siku. Mwisho wa mwezi 900,000 shoga yangu. Umekaa miezi mitatu na shilingi ngapi? Miela koko koko. Ukirudi kule mtu wewe, unatafuta chumba chako. Wewe Moses mwenyewe atajileta na miguu yake. Hana pa kwenda, hana lolote. Wewe ndio utakuwa mwanamke wake. Wewe ndio utakuwa kila kitu kwake. Unaanza kujirudisha kule mjini, unaenda kujifuja. Mimi mwenzio tu niko hivi na najitutumua. Sembuse mguu wa shingo mguu wa roho. Ha! Jikaze bibi wewe. Acha ulele mama. Changamka. Jinyumbulishe shoga yangu. Mimi mwenzako nikikaa, ha, sina wasiwasi. Twende babu, ninaenda. Nikipiga vyangu mara tatu, nikiingia kutoka, nabishana nao mpaka kuna kucha.
Na isitoshe ndugu yangu, Dr. Simba kama anafanya uganga, mie sio kibaraka wake.
Dr. Simba ana mtoto anaitwa Chumvinyingi. Kama kuna uwezekano mwambie kabisa, mibuzi habari hizi hazitaki, chukua mwanao, geuza kibaraka wako. Na wewe nakupa tahadhari, ukome, ushike adabu yako tabia hii. Sijui umeelewa vizuri? Sasa endelea.
Oh. Tata. Ah, mambo sasa. Dr. Simba ana jitu refu, anaongea maneno mengi. Ndio maana nimesema mimi kine twende wote. Haya, ni mtandao kunapatikana, sijui kuweje kuweje. Ah, mtandao huku is not failing. Baya.
Najikusanyia hela zangu, nauli zangu burudani, sembuse wewe. Alafu kichenchede, hivi vitu vingine ni vya siri, tena bahati nzuri huko hatujulikani. Hakuna hata anayetujua. Tunafanya mambo yetu, kwani unajirekodi? Kimya kimya ndugu yangu, unafanya mambo yako, ukirudi mjini hata danga likutokea leo nataka kukoa, hana hata anachokijua huko nyuma ulikuwa unafanya biashara gani. Na miela yako ushaikusanya. Atajua kama ulikuwa na danga? Atajua kama ulikuwa unauza vijoti? Ajui. Changamka ndugu yangu, usiniaibishe shoga yangu, hela ipo. Yaani nakwambia na mijitu ya huku inatoa. Tukirudi ndugu yangu, haka ile nyumba yangu naenda kuimalizia shoga yangu.
Ila Mwambigili wewe kama ushaanza kuniingiza kwenye mfumo, lakini sasa usalama upo.
Twende pale ushabananga, twende tukarekebishe tupate sehemu ya kujistiri ndugu yangu. Twende bwana. Hayo ndo maneno sasa.
Vipi tena? Mbona mmerudi tena?
Tumeshaelewana.
Kweli dada?
Nimekubali.
Ah, karibu.
Tena mbona hivyo mke wangu? Kulikoni? Nilivyokukuta sivyo nilivyokuacha. Shida nini tena mama watoto?
Yaani wewe acha tu mume wangu. Yaani ulivyoondoka tu hapa, amekuja rafiki yako sio anajiita Chumvinyingi, sijui nani, sijui ndio hivyo. Yaani yule rafiki yako kwanza kanikwaza hapa. Kaja kaongea maneno kibao. Alafu sasa alichonikela zaidi, eti ananiambia mimi nina macho kama mbana na mlango. Oh, sijui domo kama Diamond, ananiambia mimi. Alafu alivyoondoka amesema sijui wewe anapoenda unapafahamu vizuri sijui.
Unajua mpenzi wangu, kimsingi tayari nimeshaanza kuyafanyia kazi yale mambo yote ambayo nilikuwa nakuelewesha. Na usichokijua wewe sasa, kule bondeni tayari nimeshanunua eneo, na katika lile eneo kuna kibanda ambacho hakijaanza kuisha vizuri. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu, na ndio maana nafanya haya yote kwa sababu yako. Na nilichokiplan katika hili likizo yangu nimepanga na nimeplan nimalize kwanza yale mambo yote, ili hata nitakapopata uhamisho nikija huku sasa niwe nimeingia kwa miguu miwili. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu, sitaki upate tabu. Mimi sijisikii raha wewe unavyoishi katika hiki kibanda cha matope. Ndio maana napambana nahangaika ili siku moja nije huku ili tuendelee kuishi mpenzi wangu.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, lakini naomba ukweli kwangu, kwa maana wanaume wengi ni waongo.
Na nimeshachezewa sana. Yaani hadi nilipofikia hapa kukuamini wewe, ni Mungu ndo anayejua. Na nimekubali kuacha mambo yangu yote kuja kuishi kwenye nyumba yako ya kibanda cha udongo. Imradi tu nisiwe tu wa kuhangaika hangaika, nitulie na mtu wangu.
Napajua wapi mke wangu kama mtoto sio mgombanishi? Napajua wapi mtoto huyu kama sio mpambanifu, mwosha moto wa madifu, mzandiki mkubwa? Eh? Mie na yule urafiki tu wa barabarani. Yeye kaja hapa nyumbani kwangu kaja kufuata kitu gani? Na mimi hapa najua nimeoa, nipo katika mambo ya saba, mwenyewe sijamaliza purukushani purukushani zangu za nyumbani. Yeye majambo yake ya pombe kwa nini analeta hapa nyumbani kwangu? Eh? Kilichomleta paka wewe anaanza kuja kukusifia, kilichomleta paka yeye anaanza mlianzaje anzaje kwanza? Paka mnaanza kusifiana.
Hasa mume wangu na wewe. Hapo mimi kanisifia wapi hapo? Kuniambia mimi nina macho kama banana mlango. Mdomo huu kama Diamond mume wangu, mdomo wangu unafanana kama Diamond.
Hapo hapo kwenye mdomo hapo. Kuhusiana na mdomo wa Diamond sio sawa mke wangu. Mimi nikajua labda anakufananisha na Nandi, anakuja kufananisha mdomo ule ule unafikia kawaida ule. Mdomo ule kama kausima bele, eh? Mke wangu, niache mimi nikamalizane naye. Ili jambo siwezi kumwachia kizembezembe. Huyu mtoto mimi ananitafuta na nicho kutosheleza. Tunakwenda kuumizana, tunakwenda kuuana. Safari hii chumvi haponi. Maana aniponichokonoa sasa sipo.
Wananiita chumvi nyingi ali usiubague. Ndo jina langu hilo.
Ulayan kama Guantanamo, Amido Kapa.
We bibi nyamatimwe nimekaa babayo. Niliwaza nikaishi Ulaya mie. Leo kibarua kazi ngumu, nyumbani kwetu majukumu. Chumvi najilaumu kama wali ni shauti ya dimu. Na namba inasoma na maanisha umri unakwenda. Watoto wanasoma, kiwanja cha ulisi sijajenga. Roho